Makandarasi wa ndani wakilipwa, uchumi wa nchi yetu unaimarika, kwa sababu ni hela inazunguka ndani yetu sisi wenyewe. Na mimi nimepewa maelekezo, maagizo rasmi kabisa na Mheshimiwa Rais kwamba Dr. Samia, kwamba tuhakikishe kipaumbele cha kwanza ni malipo ya makandarasi wa ndani. Na katika huu muda mfupi ambao nilioutamka, nimeanza kazi baada ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuja katika Wizara ya Ujenzi, jumla ya fedha zaidi ya bilioni 80 tumezilipa kwa makandarasi wa ndani. Kwa hiyo deni la makandarasi wa ndani lilikuwa zaidi ya bilioni 100, zaidi ya bilioni 200, takriban na 60 hivi billions, zaidi ya 260, karibu bilioni 260.
Bilioni.
Kwa hivyo tumelipa takriban bilioni 90 na zimebaki kama bilioni 186 hivi zimebaki. Tunaendelea kuwalipa hatua kwa hatua. Unajua kwenye jambo hili ukweli ni kwamba kazi ya kuwalipa inaendelea, na tunaendelea kuongeza kasi, na mimi na wataalamu wangu pale wizarani nimewaeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais kwamba fedha zinapokuja hata zikiwa kidogo hivi, kipaumbele chetu cha kwanza ni kuwalipa makandarasi wa ndani, kwa sababu uchumi unazungukia humu humu ndani. Na kwa msingi huo nataka nikupeni comfort tu kwamba ni kwamba nchi lazima iende mbele. Mambo ni mengi, lakini hawa wanapewa kipaumbele na tutawalipa na yote yatakwisha. Na tumetengeneza mfumo wa kuhakikisha sisi na wenzetu wa Wizara ya Fedha tunashirikiana kuhakikisha zile fedha zinalipwa ili baada ya muda tusiwe kabisa na deni ambalo linatokana na makandarasi ya ndani. Ingawa kufuta moja kwa moja sio kazi nyepesi, kazi zinaendelea kufanywa kila siku. Yaani leo unalipa, kesho kuna IPC mpya imekuja. Yaani inaletwa namna hii. Na huyo mkandarasi wa ndani leo umemlipa, kesho anakuja mwingine kwamba nimeziba viraka, naomba fedha zangu. Leo umelipa, kesho anakuja mwingine, bwana nimetengeneza kipande hiki hapa cha barabara, naomba fedha zangu. Kwa hiyo tutapunguza, lakini tunajua kwamba lazima yatazaliwa mapya pia vile vile.
Uhakiki wa madeni ukoje?
Yes. Uhakika wa madeni, tunajua madeni yetu yote, hatuna shaka juu ya hilo. Na suala la fidia, ukweli ni kwamba hawajazuiwa, isipokuwa ni uzalendo wao. Hawa makandarasi wetu wa ndani hawaoni sababu ya kuidai serikali, na ndio maana wao wamesimama sehemu moja kubwa kwamba hebu tulipeni kwa wakati ili tuweze kufanya kazi, tusifilisike, tufanye kazi ili kwa ubora na kwa wakati.